Ili kufua umeme wa maji ni lazima ukusanye maji na uweze kuyaachia yaporomoke kwenye mitambo au vinu vya kufua umeme ili umeme ufuliwe alafu usafirishwe ili watumiaji watumie. Kwa maana hiyo, njia ya kwanza ya mradi huu ilikuwa ni njia ya kuchepusha maji ya mto, kwa sababu ili ujenge tuta kuu la mradi ambalo tunaliona hapo, ni lazima uchepushe maji ya mto, katikati ya mto pawe pakavu, alafu uweze kujenga tuta kuu. Ujenzi wa njia ya mchepusho wa maji umefikia asilimia 97.97. Asilimia 3.2 iliyobaki kumalizika ni kazi hii ya leo Mheshimiwa Rais ya kufunga hilo lango kuu la njia ya mchepusho maji, ambapo tukikamilisha zoezi hili na kuweka zege kwamba lango hilo lisitumike tena na maji kuanza kujaa, basi hatua hiyo itakuwa imefikia 100%. Njia hii ya kuchepusha maji ina urefu wa mita 703 ambayo ni urefu kama wa viwanja 7 vya mpira, na upana wa njia hii ni kipenyo cha mita 12 ambayo ni zaidi ya mara mbili ya kipenyo cha njia ya treni ya mwendo kasi kwenye handaki la Kilosa, kwa maana treni mbili zinaweza zikapishana. Baada ya ujenzi wa tuta kuu, hatua inayofuata ni baada ya ujenzi wa kuchepushia maji, hatua inayofuata sasa ni ujenzi wa tuta kuu ambalo tunaliona. Hatua hii imefikia asilimia 89.51. Hatua iliyobaki ya asilimia 10.5 ni hatua ya kumalizia mageti. Ukiangalia ule ukuta juu kuna matundu, kuna mageti ya kumalizia. Yale mageti ni bwawa linapojaa juu kabisa na kuzidi, ili lisiharibike kwa usalama, unayafungulia kuruhusu maji yaweze kwenda. Ujenzi wa tuta kuu umetumia teknolojia ya zege mpya ambayo inaitwa roller compacted concrete. Kiasi cha zege kilichotumika ni mita za ujazo milioni 1.75, na ukilinganisha ni sawa sawa na zaidi ya madaraja 20 kwa wale watu wa Dar es Salaam ya Tanzanite, kwa sababu yale yana mita cubic za ujazo wa zege 60,000. Ukuta huu una uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 32. Maji haya ni mengi zaidi ya maji ya ziwa Rukwa yakishajaa katika tuta hili. Urefu wa tuta hili katikati ya tuta mpaka juu ni mita 131 ambayo ni sawasawa na ghorofa 42 ambazo kama zikijengwa. Na umbali kutoka tuta mpaka mwisho wa bwawa ni kilomita 100 ambayo ni kama vile kutoka Dar es Salaam na Chalinze. Hatua ya tatu ni ujenzi wa kingo za kuhifadhi maji yasitoroke. Mheshimiwa Rais, wakati tunajaza bwawa, kwa kuwa umbali huu ni mrefu, huko kwenye mto juu kuna mapengo ambayo yanaweza yakatorosha maji. Kwa hiyo kuna kingo zinaitwa saddle dams zimejengwa kwenye hayo mapengo ili maji yasitoroke na tuweze kuyahifadhi. Kingo hizo nne, kingo ya kwanza iko umbali wa kilomita 17, na kingo hizo zikikamilika juu itapita barabara ambayo itakuwa ya kiwango cha lami. Ujenzi umefikia asilimia 67.29. Asilimia 33 zilizobaki ni kumwaga zege kwenye baadhi ya maeneo na kushindilia vifusi. Hatua ya nne, Mheshimiwa Rais, ni kuchoronga na ujenzi wa njia za kuporomosha maji. Maji ukishayakusanya ni lazima uyaporomoshe kwenye njia ziende kuzungusha mashine vile vinu ili umeme uzalishwe. Hatua hii imefikia asilimia 96.15. Mahandaki haya yana urefu wa mita 350 mpaka 540, na mwisho wa mahandaki hayo ambayo yako matatu kuna mashine tatu tatu kwa kila handaki, kwa hiyo kufanya 9 zenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 na hivyo kufanya megawati 2115 kama ukizijumlisha zote.
Maji yanayopita katika njia moja ya mashine hizo ni takriban lita 225,000 za maji kwa sekunde, ambayo maji ya jiji kama la Dar es Salaam ni lita 30,000 za maji kwa sekunde. Kwa hiyo utaona ni mradi mkubwa sana. Usimikaji na ufungaji mitambo kwenye jengo la kufulia umeme umefikia asilimia 60.46. Hii ndiyo hatua ya tano. Asilimia 39 iliyobaki ni kupokea baadhi ya mitambo ambayo iko njiani inakuja kuunganisha na kusimika tayari kwa kufua umeme. Ujenzi wa kituo cha kupokea na kusafirisha umeme ni hatua ya sita, ambacho umeme ukishazalishwa unakuwa kwenye volti za chini. Ili uende mbali lazima tuunyanyue na tuusafirishe mpaka Chalinze ambayo ni takriban kilomita 160. Ujenzi wa kituo hicho umefika asilimia 97.20, ambazo asilimia 2.8 ni kukamilisha minara ya chuma na kupokea na kuvuta waya za kupitishia umeme. Ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme hatua ya saba, kwamba umeme ukishazalishwa lazima usafirishwe ufike Chalinze, umefika asilimia 80. Ujenzi huu wa njia ni wa kiwango cha msongo wa 400 kilovolts na kilomita 160.